Februari 2 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu inaeleza kuwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imemfikisha mahakamani aliyekuwa mkuu wa kitengo cha uhasibu katika Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania kwa makosa 48 yakiwemo ya utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 410. Akimsomea hati ya mashtaka, mwendesha mashtaka kutoka TAKUKURU Lupyana Mwakatobe amesema kuwa mshtakiwa Sospeter Galus Omollo katika tarehe tofauti kuanzia Septemba 22 mwaka 2016 katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam anadaiwa kughushi hundi mbalimbali akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Aidha, imeelezwa kuwa mshtakiwa Omollo akiwa katika tawi la benki ya BOA iliyo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam akiwa na nia ovu aligushi hundi mbalimbali ambazo zilionyeshwa zimesainiwa na Kibwana Ramadhani kwa lengo likiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu mkazi Kisutu Yusto Ruboroga amesema kuwa makosa yanayomkabili mshtakiwa hayana dhamana kwa kuwa yupo na makosa ya utakatishaji fedha pamoja na uhujumu uchumi. Hivyo mshtakiwa amepelekwa Segerea hadi kesi hiyo itakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena mnamo Februari 16 mwaka 2021. Makosa mengine yanayokabiliana nayo ni pamoja na kughushi nyaraka kinyume cha kisheria kifungu cha 335A (d) 1 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2019, ambapo mshtakiwa anadaiwa kutakatisha fedha kiasi cha zaidi ya milioni 410. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.